Asante. Kwa majina naitwa Adeline Bachmans, ni afisa uhusiano Shirika la Mawasiliano Tanzania. Tulioko hapa ni wawakilishi wa wanawake na wasichana wa Shirika la Mawasiliano Tanzania nchi nzima. Tangu kuanza kwa mwezi wa tatu, sisi tuliuchukua kama mwezi wa kina mama wa TTCL. Kuna majukumu mbalimbali ambayo tuliyafanya ikiwemo kuchangia damu kwa wahitaji. Na hii leo tumehitimisha huu mwezi, leo tarehe 1 mwezi wa 4, tumeuhitimisha kwa namna ya pekee kuja kuwaona watoto wetu wenye mahitaji maalum katika shule hii ya Uhuru Mchanganyiko. Lengo letu kama wazazi na kama wasichana ambao tutakuwa wazazi wa baadaye ni kujifunza kuona kwamba kuna wahitaji, watoto wenye mahitaji maalumu au mahitaji mbalimbali, na hivyo kujifunza na kuona jinsi jamii hii inavyolelewa. Kwa hiyo tulijichanga na shirika likatuchangia tukapata hiki kidogo tulichokileta leo kwa ajili ya kuonesha upendo wetu kwao. Hilo ndo kubwa ambalo limetuleta hapa na tumefarijika sana kwa sababu tumeona watoto wametupokea vizuri, uongozi umetupokea vizuri na watoto wenyewe wametupokea vizuri, wametuonyesha vipaji vyao. Kwa kweli tumefarijika sana, na bila shaka hata wenzangu ile picha waliokuwa nayo mwanzoni wa kabla hatujaja na baada ya kufika, ile picha ni kama imepotea. Hatukutegemea kwamba tutakutana na watangazaji wazuri wa mpira wa miguu hapa, lakini leo tumewaona. Kikubwa tunawahimiza na kuhamasisha wanawake wengine popote pale walipo, lakini na taasisi mbalimbali za serikali zisizokuwa za kiserikali na zenyewe ziweze kujitoa kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum ama jamii yenye uhitaji maalum katika masuala mbalimbali ya kijamii.
Majina naitwa Cesaria Kiwango, ni mwalimu mkuu Uhuru Mchanganyiko. Shule ya Uhuru Mchanganyiko kama mnavyofahamu ni shule maalum inayotoa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Niseme kwamba leo niwashukuru sana wageni wetu waliotutembelea ambao ni akina mama kutoka TTCL ambao wamekuja kutoa msaada kwa ajili ya watoto wetu wenye ulemavu hapa shuleni. Kwa kweli akina mama niwashukuru sana kwa sababu wamejitoa, wametoa zawadi nyingi sana hasa kwa upande wa chakula, na kama mnavyofahamu ni shule ya serikali, ni shule ambayo ni ya bweni, ambayo ina bweni kwa upande wa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo walipofika kwa ajili ya kutoa msaada huu wa chakula ni kwamba wameisaidia serikali. Ni msaada wa chakula ambao unaweza ukaenda kupunguza tatizo labda la chakula ambalo lilikuwepo, lakini japo serikali siku hizi inajipanga sana, imejitahidi sana serikali sasa hivi imejitahidi sana kutoa vifaa mbalimbali kwa mfano vya kujifunzia kwa upande wa wanafunzi wenye ulemavu, chakula, malazi na kila kitu. Kwa hiyo wadau mbalimbali wanapofika kwa ajili ya kusaidia serikali huwa tunawashukuru sana kwa sababu unajua serikali ina mambo mengi. Ina mambo mengi sana, kwa hiyo wadau mbalimbali wanapofika kwa ajili ya kusaidia serikali ni jambo jema ili tuweze kuwahudumia watoto na waweze kupata elimu yao na waweze kufikia malengo yao.
Mimi naitwa Abdul Saleh, nasoma darasa la pili. Nashukuru kwa niaba ya wazazi wangu, wanafunzi wangu wameshatoka, wamesoma. Kwa hiyo nashukuru sana wageni mnaoleta zawadi, asanteni sana. Mungu awabariki, awazidishie.